Naambie mshenga, naona ushafanya maandalizi, lakini naona unataka kupendeza kunizidi hata mimi. Najua mambo yako sawa mpaka sasa, na nashukuru sana umekuwa na mimi bega kwa bega tangu mwanzo hadi leo hii tuenda kulimaliza swala hili la kufunga ndoa. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako tangu naanza siku ya kwanza unanifuatia namba kwa Sofia hadi leo hii Sofia anaenda kunipa mkono wake wa kukubali mimi kuwa mume wake. Vipi lakini kwenye harakati hizi za ndoa na kuhusu habari za kampuni, hakuna changamoto yote ile iliyokupata mzee Labani? Hakuna changamoto iliyokutokea huko?
No, bosi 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 bosi. Ah, bosi bosi. Ati siwezi kupendeza kukuzidi wewe. Wewe utabaki kuwa bwana harusi tu na mimi nitabaki kuwa mshenga. Alafu kwanza hata hivyo umenipa hadhi ya mimi sio mshenga. Mimi kwanza ni dereva wako bana. Acha bana, acha hizo mimi. Nikiwa mshenga wako wazee nitaenjoy sana. Uone kwamba atakuwa nipa hadhi ya mara ya pili hizi. Alafu pia kuhusu mambo ya usumbufu. Nilikuwa napambana na watu wenye vitambi pale ofisini, si unajua wanapenda sana mambo ya bia. Nilikuwa napambana nao sana, nawaambia aisee, nikiona mtu ana bia, tahakikisha namwachisha kazi. Maana bosi Kazura hawezi akakubali kwenye sherehe yake mtu alete habari za bia. Oh, na changamoto zingine ati watu walikuwa wananisumbua maeneo mbalimbali, wanauliza ati mbona hatujaona kadi? Mara hivi inakuwa hivi, mara muziki hakuna na vitu vingine. Nikamwambia aisee, acheni hii kitu ni ya kidini bana. Kwa hiyo hamna kitu kingine aisee, mimi niko na wewe bega kwa bega.
Nashukuru sana, asante sana mzee Labani. Unajua, ngoja nikwambie kitu usichokijua. Unajua, mnapofanya jambo kubwa kama hili, mambo mengi hujitokeza. Kila mtu huja na tabia yake, anayetaka hiki, anataka mwenye pombe anataka anywe pombe, mwenye siku ya kufanya mambo yake anataka ayafanye. Lakini watu husahau kwamba siku hii ya ndoa ni siku ya ibada kubwa sana ambayo inahitaji maandalizi mazuri kimwili, kiroho pia na kuweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, maana ni muda ambao unaenda kuchukua jiko, unaenda kumchukua mtu ambaye inabidi umuumbie tabia na wewe ujiumbie tabia ili muweze kuelewana na kuishi maisha mazuri. Vipi kwani kuhusu habari za kule ukumbini, kila kitu kipo sawa na shehe yupo vizuri au ikoje hii? Niambie.
Kwa kweli penyewe ni sawa kabisa. Wazee hapo ni sawa kabisa, siwezi kukubishia bana. Unajua kweli bana, unapomchukua mtu ambaye ni mtu mkubwa, ana tabia zake alizozaliwa nazo na unaleta tabia zako zingine. Lazima hapo wazee kila mtu aanze kuomba sana kwamba hizi tabia zetu ziendane. Alafu kuna kitu kingine umenigusia kwamba swala la ukumbini. Ukumbini kila kitu kipo sawa, kila jambo linaenda vizuri. Isipokuwa tu swala nimempigia ustadhi akasema kwamba itabidi tupitie msikitini kwanza. Baada ya swala ya Ijumaa ikishaisha ile ndio inatakiwa sasa twende tukamalize hayo masuala mengine, mambo ya shahada na vitu vingine. Lakini pia akanisisitiza kwamba inabidi vitu vifanyike upesi sana, na nisisahau kukukumbusha kwamba inabidi wote muwepo msikitini na kila mtu asali na ufanye maandalizi ya ukweli, uhakikishe unashika udhu, usitangulize mambo ya makeup sana mbele ya sisi. Unajua bosi, mambo ya makeup na vitu vingine hayo unaweza ukahofia hivyo vitu bana.
Sawa sawa. Kama ustadhi kasema kwamba inabidi tuanzie msikitini, ni jambo la kheri, maana hata mimi pia nimetoka kumtumia meseji Sofia kuwa hakikishe anakuja na udhu wake, maana njiani kuna mambo mengi sana. Maana tunapojiandaa kufanya jambo hili zuri, kuna ibilisi naye anakuwa ananyemelea kutafuta mwanya wa kuharibu mipango yetu. Na pia swala la kuhusu sisi kuzingatia swala la kusali, tuko vizuri. Mimi na mchumba wangu tushafanya maandalizi hayo toka mwanzo, maana tumemtanguliza Mwenyezi Mungu mbele tangu tunaanza na tutahitimisha naye zoezi hili. Nashukuru kweli mambo yanaenda vizuri kwa kudura zake Mwenyezi Mungu. Leo hii tunaenda kutoa shahada na kula kiapo cha ndoa. Mwenyezi Mungu atutangulie. Amin.
Jamani, naombeni huko chumbani muweze kufanya haraka, wametusubiria na wamesema tuanzie msikitini. Jamani, naombeni mfanye haraka, tusichelewe, tusiwakwaze watu, fanyeni haraka. Jamani, msikie huko, fanyeni haraka, fanyeni haraka jamani, tusikwaze watu. Sijui mnafeli wapi, fanyeni haraka. Ni nani jamani aliyemwambia mme wangu yote haya? Au huyu mchawi Sofia anachoma dawa ili aweze kurudi kwa mme wake. Naona sasa maisha yako nyumbani kwake yamemshinda, na hivyo anasikia wana maisha magumu, na sasa anafanya chini juu ili arudi. Ni yeye, hakuna mwingine, hayupo mwingine. Maana kama yule mwingine yule Lasi ashapigwa mpaka sasa hivi nasikia yuko hospitali, hakuna mwingine, ni Sofia. Huyu ni Sofia tu jamani. Sasa mwanangu, kama nilivyokuelekeza, yule ni mtaalamu wala sio mbabaishaji. Yaani ukishafika tu najua tutafanikisha. Hata kama leo ndo ndoa, lazima mwanangu tufanikishe. Pesa hatuna ujue. Naomba ukajitahidi. We shida ukishafika kule unafanya mambo yako tu hata ambayo hayaeleweki. Mwanangu, naomba ukafanye kitu kweli. Umesikia binti yangu? Sawa mamangu, mi nimekuelewa, maana nasikia watu wenyewe bado wako msikitini, ngoja niwahi.
Bangwana malundi, badada, baguku, bakalina, ma tunashusha simba miti pishose baraka. Karibu binti, karibu binti, karibu sana binti.
Asante, asante.
Niliona ujio wako mapema tu, niliona ujio wako mapema kwenye ndoto. Karibu sana. Bila shaka binti, unaweza ukaeleza shida yako. Nieleze shida yako, shida yako. Isho shakwenagaha yombaga shose shombage shombage nushabuhwawa yombaga duhu. Ehe.
Babu, mi nimekuja. Kuna mwanaume nampenda sana babu, nampenda babu, na nasikia leo wanafunga ndoa na mwanamke mwingine.
Eleza. Ndio.
Sasa mimi ninachotaka babu, hata kama asiponioa mimi, ndoa yao tu wasifunge leo. Nakuomba babu yangu, nitatoa kiasi chochote utakachokitaka.
Sawa sawa sawa.
Nipo tayari kufanya lolote ili mradi tu ndoa yao isifungwe.
Hayo ni mambo ya mizimu. Nadhani umeisikia mizimu imetoa kikohozi, mizimu imekohoa. Sasa naomba usubiri kidogo niwasiliane na mizimu yangu. Ababa aimulombe bingo abakulu bane bingo abakulu bane mnolekejaga wibise nakadabile pigosi lakini gange mpaka labitile mbingwe. Umwanikoyo wizaga, umwanikoyo wizaga alitogwa ndoa, alitogwa ndoa. Oh, yombagi yombagi bakulu bane. Ehe ehe. Wachalela kwa bamala gukwenuko. Ehe, akashe kabalemejaga atizuja. Yeah, yeah. Buli lulu abihile umwanikoyu. Oh. Sawa sawa, nabelela kwa bakulu bane. Nimewaelewa wakubwa wangu, wakubwa wangu, nimewaelewa wakubwa wangu. Yeah. Binti, nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini sana binti. Binti, umeeleza vitu vizuri sana, lakini binti, umechelewa, umechelewa sana. Hawa watu huwezi ukazuia kwa lolote lile. Hawa watu wana kitu fulani kinachowalinda ambacho hakuna mtu akuweza kuzuia ndoa hii, hata angeenda nani. Binti, umechelewa sana. Kuna huyu kiongozi wao wa dini amewazuia wasiende ukumbini, amewaambia ndoa ifungiwe pale pale msikitini, kwa sababu wanadai wao ndoa ni maneno, wanasema tu wanakubaliana basi ndoa inafungiwa pale pale. Binti, umechelewa. Hata kama ungeenda lukaluka na tambalia tumbo, huwezi ukazuia chochote binti.
Hii binti imekula kwako, binti imekula kwako, huwezi ukawazuia, wamesha.
Nakuomba babu, tafuta namna ya kunisaidia babu.
Hapana, kwenye uongo ukweli hujitenga, na kwenye ukweli uongo hujitenga. Ndio hivyo.
Mama Sofia, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ndoa imeweza kupita, sasa hivi tunasherehekea tu. Baada ya hapo basi tutaendelea na mambo mengine. Kikweli Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi. Inshallah Mama Kazora, ninao furaha kubwa sana kwa ajili ya wanetu, na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie maisha marefu yenye furaha tele, waweze kufurahia ndoa yao. Mwenyezi Mungu awaondolee na husda, majicho mabaya ya watu, awalinde na kila kitu kibaya hapa duniani. Shoga yangu jamani, harusi ya leo iko vizuri sana kikweli, na enjoy vinywaji vya kutosha, chakula ndo siseme jamani. Mwenyezi Mungu awajalie waweze kuishi kwa amani na furaha. Hebu tazama shoga yangu jamani, walivyopendeza. Yaani tunawaangalizia juu juu kweli jamani, pesa haishindi na kitu shoga yangu. Na nasikia sasa mwanaume alikuwa ameona aibu kuja, kwa hiyo kaenda pale juu tumuone Sofia peke yake. Yaani nasikia hapo amemforce, eti alikuwa kanatuonea aibu wanawake, kisa hapa tupo wanawake peke yetu. Lo, afadhali hata tumemuona, wengine tungemuonea wapi? Aise shoga yangu, yaani kuna watu wengine wana raha sana, watu wengine wana bahati zao. Ona jamani, Sofia mwanaume aliyemuoa, hivi umeshasikia sifa zake? Ana pesa, ana pesa chafu yule, nikwambie. Sofia sasa hivi sio mwenzetu, sio mwenzetu kiukweli. Natamani ingekuwa mimi, lakini ndo hivyo, sio bahati yangu jamani. Lakini watu wana bahati. Mwanaume mpole, ana pesa. Ashinde tu kunenepa jamani Sofia. Aise shoga yangu, leo siamini kama Boss Kazora leo atakuwa na mke wake usiku jamani. Hey, jamani, natamani hiyo fursa. Sema ndio hivyo, sina hazi. Mimi nitabakia kuwa sekretari tu, sekretari wake. Watu wana bahati jamani. Natamani mimi ningejibadilisha nikakaa Sofia shogangu. Ningefurahia. Ni sawa harusi imependeza, lakini sidhani kama itadumu. Haiwezi ikadumu. Msichana mwenyewe anajisheua. Na kwamba mwanangu usiendelee kuwa hivyo. Onyesha hata tabasamu la uongo. Mi kuna kitu kilichonileta huku, sijaja bulebule, wala mimi sijaja kula wali wao. Hakuna kinachonifurahisha mpaka nile wali wao mimi, au nije kwenye harusi yao. Najua sawa Mama Sophie mimi ni rafiki yangu, lakini ndo hivyo, wameshachukua riziki letu. Kwa hiyo mwanangu, naomba usiniaibishe, usifanye watu watushtukie. Umesikia mwanangu? Mamangu, yaani najitahidi sana kulitafuta ile tabasamu, lakini nashindwa mamangu. Siamini, siamini mama. Kweli mimi Queen, leo nimekuja kwenye harusi ya Kazora wangu kweli. Nimekuja kushuhudia unyama unaotendeka hapa kweli mamangu. Mama, hata hivyo nimekuja tu kwa ajili yako. Mama, roho yangu inaniuma. Natamani nilie mbele za watu lakini nashindwa. Natamani niende nikaizuia harusi, kumbe tayari imeshapita mamangu. Mama. Ona sasa binti yangu Queen, unataka kuharibu. Nimekwambia hivi, jikaze. Tafuta tabasamu la kinafiki mwanangu. Mimi kuna kitu kilichonileta hapa, sijaja hapa bulebule. Sijaja kuuza sura yangu mimi. Umesikia mwanangu? Jikaze kipenzi changu, jikaze. Usiniaibishe. Usitufanye sisi tukawa sinema hapa mwanangu. Kumbuka mwanangu, tunachotafuta sisi ni pesa. Sasa hivi pesa mwanangu ni ngumu. Hii ndio turufu yetu ya mwisho kwenye hii harusi. Tulia mwanangu, hivyo hivyo. Tulia mwanangu. Nakuomba Queen, jikaze. Jikaze binti yangu. Natumaini Queen, wewe na mama yako hamjaja kwa shari insha Allah. Nakuomba Queen, sitaki unafiki wako hapa.
Sitaki uniharibie furaha ambayo tunayo hapa, na sitaki uwe sinema hapa, maana nakujua kwa kuigiza upo vizuri. Ulikuja kwangu uliniigizia, niliona maigizo yako. Kikweli kwenye maigizo upo vizuri sana. Kwa hiyo naomba umwambie na mamako akija hapa mtulize mshono. Natumaini mmekuja kuenjoy wewe na mamako kwenye harusi ya mwanangu. Naomba muendelee kusherehekea na wala si vinginevyo. Jamani, ona walivyopendeza.